Haya, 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 haya. Asante sana. Tuweke mabango chini, wale wako nyuma wanataka kutuona pia. Kidogo tu watuone, wanataka kutuona. Haya, watu wa Matungu, watu wa Mumias, hamjambo? Mirembe, mlibaramu, mbe mwoyo. Asante sana. Kwanza, kwa sababu saa inaenda, neno langu la kwanza ni la shukurani. Mimi nataka nitoe shukurani kwa watu wa Matungu leo na hata juzi na jana na miezi zile zingine. Mimi nasema hivyo kwa sababu katika siasa zetu tulikuwa na Mheshimiwa Murunga, lakini Mungu akasema anampenda zaidi, akamchukua. Tukaja tukasema pole, alafu tena tukiwa hapa baada ya declaration ya kiti kuwa wazi, nikaja kwenu tukashika mkono ndugu yetu na Bulindo, tukaja tukasema kwamba huyu ni kijana wetu, mumpatie kura, mkampatia kura. Si namna hiyo? Mlinisikiza wakati huo, si ndio? Mlinisikiza kabisa. Na nilikuja kwa watu wa Wanga na unyenyekevu na heshima, kwa sababu nyinyi ndio mnashika ile kiti ama the throne of the dignity of the Luhya people. Pahali tuko ndio Shembeho, ndio boma ya Mumia ambaye alikuwa kiongozi wetu sisi wote watu wa Murembe. Sigarigario, si ni hivyo? Kwa hivyo sisi tumerudi hapa, na tumerudi hapa kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima Wakenya wafanye uamuzi kwamba nani atakuwa kiongozi wao kama president na nani atakuwa kiongozi wao kutoka kule mashinani, kiti cha ubunge, kiti cha ugavana, kiti cha senator, kiti cha women rep. Hivi viti vyote tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima tufanye uamuzi. Kweli ama uongo? Sasa mimi nataka tu niseme hivi. Kenya imebadilika. Mheshimiwa Weta amesema vile sisi tulisaidia ndugu yetu jirani hapa Raila. Mimi nilimsaidia. Hata wakati tulikuwa tukifanya campaign, ndege ya Raila ikaharibika. Campaign ya 2017, mimi nikiwa kama campaign manager wake, ilikuwa sasa ndege yangu inambeba katika kila kituo akifanya campaign. Na mimi sikumuuliza hata senti moja ya kutembea na kumtembeza tukifanya campaign. Lakini ukweli wa mambo ni huu. 2007 tulisaidia Raila. Mimi nilimsaidia. Weta akamsaidia 2013. 2017 nikamsaidia. Hata nikawacha mambo yangu ya kutafuta cheo, nikasema wacha tumsaidie. Mimi nataka niulize, je, na yeye atatusaidia lini? Na yeye atatusaidia lini? Mheshimiwa Raila, toa jam mbele.
Wacha viongozi wengine waje mbele na waongoze Kenya hii. Hawezi kuwa wewe kila siku. Nitegue kitendawili ama niwache? Nitegue ama niwache? Nitegue ama niwache? Basi mnisikize. Tega masikio, kwa sababu wakati ni huu, na yale nataka kusema ni ukweli, na ni ukweli mtupu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Uhuru Kenyatta ndio patron wa mradi ambao unaitwa Azimio. Yeye ndio patron wa mradi ambao unaitwa Azimio. Nani ni patron? Nani ni patron? Nani ni patron? Mumetegua kitendawili. Project amechukua Raila akuwe project wa Azimio. Yeye anajua kwamba ana miezi 6 atoke mamlakani. Lakini sasa amechukua huyo awe project. Kuna jirani wetu hapa DRC. Yule alikuwa rais, alikuwa anaitwa Kabila. Kabila akachukua mamlaka, akamaliza. Hata alikuwa anataka kuongeza, lakini ulimwengu ukamwambia la bana, katiba inasema muhula wako umekwisha. Lakini akajificha kwa chama huko, akakaa pale, alafu kuna Tshisekedi ambaye ni rais. Yani Kabila anatumia remote control kuongoza DRC. Sasa mradi huu wa Azimio, Uhuru anataka atumie remote. Raila anakaa pale, lakini yeye anatumia remote kuzidi kuongoza taifa letu. Jameni, kitendawili hiki tutegue ama tusitegue? Mtakubali hayo? Mtakubali hayo? Hebu nione kama mmekataa hayo maneno kabisa. Hatutaki, si ndio? Tumechoka. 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 Raila si mtu light, ni mzito. Tumebeba, lakini tumechoka. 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 Na ndio kwa sababu tukasema ikiwa sera zetu, sera za ANC ni za uchumi bora, economy. UDA ya William Ruto inalenga uchumi, inasema bottom up, kwa mambo ya kuanzia chini kuenda juu. Ford Kenya inasema tunataka uchumi ambao una haki na usawa. Sasa tukasema kama sera za vyama hivi zinashikana, ni faida gani kila mtu atembee vyake? Tukuje pamoja, tushikane. Wakenya wameumia, wamepoteza kazi, kuna shida ya gharama ya maisha, hakuna madawa kwa hospitali. Tushikane tarehe 9 mwezi wa August, tushinde uchaguzi kwa round 1, tusiwe na marudio wa uchaguzi. Sema round 1. Round 1. Ili ikifika tarehe 10 tunaanza kuunda serikali, Wakenya wahudumiwe. Tunaelewana kabisa? Tulifanya makosa? Nilifanya makosa? Nilifanya makosa? Nilifanya makosa? Weta alifanya makosa? Hebu tuone kama mnakubaliana na sisi. Nikimalizia, kwa sababu nataka Ruto apate nafasi pia awasalamie. Mimi nasema tunataka kiwanda cha Mumias kiwe sawa. Tunataka watu wapate haki. Wakulima wetu wapate haki. Na hata wafanyikazi kule wapate haki. And it is important that the people who are involved in Mumias, they must also remember to be humane.
Wawe na utu. Kuna wafanyikazi wengi ambao walipoteza all their livelihood, lakini wanakaa kwa nyumba kule Mumias. Tafadhali, mpango ikiwa hapo, do not mistreat them because they are suffering even though they are still in those houses. Walindwe. Let things be solved properly. Nikienda kukaa, nikienda kukaa, nikienda kukaa, nikienda kukaa, Atwoli sitaki kuzungumza na yeye. Unajua, kwa Kiingereza wanasema sometimes you don't argue with a certain person because if you continue arguing with that person, people will not know the difference. Tunaelewana? Kwa hivyo I don't want to argue with him. Tuachane na hiyo ikwishe. Si namna hiyo? Ombi langu tu ni kwamba watu wa Matungu, vile mlitusikiza, vile mmenisikiza kwa njia ya kiheshima, mimi nasema tukikuja tena na tena mtusikize. Na kwa mtoto wangu, ndugu yangu na Bulindo, mimi nasema msiani wange, msiani wange, msiani wange, vile nilikazana na wewe, ai, hii karata ni ngumu. Niwachie hapo, si namna hiyo? Niwachie hapo, eh? Hiyo imekwisha. Mko tayari? Hebu nione kama earthquake iko hapa. Earthquake iko hapa. Tingiza. Tingiza kabisa. Earthquake, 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 earthquake. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, njoo salamia watu.